Kwa upande wangu hamna mkuu, labda upande wako wewe.
Mimi sina jipya. Basi kama ni hivyo tunaweza tukaondoka.
Hivi wewe unajikutana katika hiki kijiji? Hujui ukataliwa baba? Nimeshakwambia sikuhitaji. Ukaona jibu hilo halikutoshi, ikabidi ufuate hadi wazazi. Ehe. Baada ya kumwambia babako atanifanya nini?
Kaundimbe, ungenisalimia kwanza. Hujui mimi nimeshindaje, huko nilikotoka nimepitia changamoto zipi? Kwanza tunakutana tu unaanza kunikaripia. Kosa langu mimi ni lipi? Kukupenda ndo kosa langu? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Kadagaa, niliongea mara ya kwanza, mara ya pili, ikifika mara ya tatu sitaongea na wewe tena hivi. Nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanya katika maisha yako yote.
Kaundimbe, hebu jaribu kuwa mwelewa. Mimi nakupenda, nakupenda kwa dhati na kuhitaji. Kwa nini unashindwa kuelewa? Eh?
Nadhani mpaka hapo tuko umenielewa. Usitake nikafungua makucha yangu.
Mungu hapa.
Ah, bila Mungu pale. Ah, Mzee Kikoti.
Ehe.
Aisee, ujio wako ulikuwa umenishtua nikajua nimevamiwa nini.
Sasa kuna jipya gani hapo kwako?
Ndugu yangu, unajua ya mambo muda mrefu.
Sawa, sasa bila Mungu. Mimi napita. Napita nikasema ngoja nikupitie. Nikujulie hali ndugu yangu. Kwa sababu hata tu kwenye vikao naona uonekani. Sasa
Hamna Mzee Kikoti, ni mambo tu hapa na pale yanabana bana, unajua na familia ukiwa na ndugu na nini. Vitu vinakuwa ni vingi kidogo, lakini mimi nipo na nimesharudi sasa, tunaweza tukafanya jambo na likaenda.
Sawa, kingine. Sisi kikao kinachofuata tutakuwa na kitoweo.
Ah, shama siala bwana. Wewe mzee. Wewe mzee unajua kuniteka, unataka uniteke wewe.
Kwa hiyo sasa ninakualika kwenye kitoweo.
Hicho na wewe uwepo. Tena ni kitoweo cha mtu mzima.
Hilo ni jambo la muhimu na la msingi sana ambalo umenambia. Kusema kweli sijara yama na muda mrefu sana. Na muda kweli. Mimi nitakuwepo. Yaani kwa hili kabisa nitakuwepo kwa furaha zote, kwa bashasha na sikuangushi. Lazima tufanye vitu bwana. Alafu na watoto wadogo hao wanaojifanya fanya wanajua, lazima tuwanyoshe. Wanajifanya wanajua, sasa tuwanyoshe, tuwaweke kwenye mfumo. Tusharudi bwana, wazee wa kazi bwana, usichezee bwana.
Haya, taarifa nishakupa. Sio kasema mzee wangu, kwa tumesikia tu msiba huko, alafu kitu chenyewe kimekuja kwenu. Hatujalikana. Kwa hiyo nimeshakualika. Usikose, nitapiga mbiu, wote tutakuja. Sawa eh?
Sawa.
Haya. Basi mimi nisikae sana hapa. Niende niwatembelee na wengine.
Basi sawa, haina shida. Nahisi nishaipokea hilo, nitalifanyia kazi.
Haina tabu.
Sawa.
Mimi acha niende.
Haya, haina shida.
Haya. Haya bila Mungu.
Haya.
Mimi nakutafuta huko, kumbe uko huko.
Kwani wewe unanitafuta huko hujui kwamba na kazi huko ama?
Tafuta kule. Kuhusu tujadili kuhusu hizo kazi zako. Haiwezekani mtu wewe unatoka asubuhi kurudi jioni, hela zenyewe sizioni.
Sasa wewe unataka kuona hela. Mimi nishakwambia bado hatujauza mifuko. Tukiuza mifuko hela utaziona.
Kila siku ni mifuko, mifuko, vibaruani, mifuko, vibaruani, mifuko. Hizo pesa zenyewe ziko wapi? Haya sawa. Hayo mifuko iko wapi?
Mifuko iko kwa Kadagaa.
Kadagaa? Ndugu wangu, hivi una akili sawa sawa? Unawezaje kuchukua biashara yako wewe umkabidhi Kadagaa?
Sasa si iko kule, maana tunakusanya naye, tumeweka kule kwao. Hawezi kunizulumu. Akinizulumu mimi namburunda kweli.
Au umeshawahi kufanya biashara nyingine tofauti na hii?
Tushafanya naye ndio.
Basi sawa. Nahitaji kibanda cha kule nyuma kile. Ukimalizia mwenyewe peke yako. Uchukue tu hapa ulikandike, utajua wewe tu utapata wapi. Sawa, tumekubaliana.
Tumekubaliana.
Kama ndio hivyo ndio hivyo. Sijui kufanya kazi za watu tu.
Kaundimbe binti yangu, nimekuita hapa nataka tuongee kidogo. Si unanielewa? Na nataka tuongee hapa kama mtu na mama yake, kama mtu na shoga yake, kama mtu na rafiki yake. Mwanangu, vipi kuhusu lile swala la Kadagaa? Mbona naona uko kimya? Mbona unijibu chochote mwanangu? Hebu niambie, ni kitu gani kinachosababisha wewe paka hutaki kuolewa?
Mama, mapenzi ni hisia, na mimi msimamo wangu uko pale pale. Na kuhusiana na swala la kukujibu, nilishakujibu mama yangu kitambo tu kwamba mimi simhitaji Kadagaa. Sasa Sasa mbona unanilazimisha tena mama?
Nilikuwa nataka sababu nyingine. Lakini sababu ya kusema eti sijui sio chaguo lako, hujampenda. Watu wengi huwa wanaingia kwenye ndoa sio kwamba wanaingia kwa mwanaume aliyempenda. Wanapendanaga ndani ya ndoa. Kwa hiyo hata wewe ukiolewa naye mwanangu, utaenda kumpenda umo umo ndani. Hebu niambie, wewe unipendi mimi?
Mama, mimi nakupenda lakini siwe fimbo ya kunichapia mimi.
Ninavyosema uolewe na Kadagaa, mimi nina maana yangu kubwa mwanangu, kwa sababu mimi na wewe tumebaki wawili tu. Safari wa kumtoa kafara hayupo. Sasa unavoleta nganganga, aiza mimi, aiza wewe, kati yetu mmoja anatakiwa hatoke. Na mimi hapa siko tayari kukupoteza wewe. Sasa sijui wewe kama binti yangu uko tayari kunipoteza mimi mamako.
Lakini mama, leo nilikuwa nimeamka na furaha zangu tele. Naona huko tunakoendea tunaenda kupotezeana furaha. Wewe subiri mimi nikakuchumie mboga uje uipike tule.
Lakini kaliwazie tena. Lifanyie kazi ili Kaundimbe. Ujui tu linavyoniumiza mimi. Kama ungejua kama hili swala linaniumiza mwanangu, basi ungelifanyia maamuzi. Kwa lifikirie tena. Na kuomba binti yangu. Hebu lifikirie tena. Katafute mbwembwe. Ndio nipike leo. Nimetamani kula mboga hiyo, mchunga nazi hamna. Na mboga ilivyokuwa kali ile, sitaki tena. Katafute tu mbwembwe tu.
Nilikuwa nasubiria nikuone tabasamu. Nimefurahi kukuona umecheka mamangu. Ngoja nikakuchumie mboga unayoitaka wewe.
Huwa unanikela. Kia Mungu. Haya, kanitumia mbwembwe.
Mjomba. Mjomba.
Nani? Mjomba. Karibu.
Asante. Sikutegemea kama nitakuta mjomba hapa. Nimekuja mara mbili. Na mama alikuwa na wasiwasi sana.
Mjomba, mimi nipo. Nilitoka tu mara moja. Si unajua tena mambo ya maisha. Nilienda kutafuta huku na kule tu, lakini ndio hivyo nisharudi. Mwambie mimi mzima wa afya, hata asijali. Ni utafutaji tu hapa na pale wa kwenda kutafuta riziki. Sawa mjomba?
Basi mjomba, ngoja mimi niende nyumbani nikampe mama taarifa. Kwa kuwa alikuwa na wasiwasi sana juu yako. Nikamwambia mjomba nimemkuta ni mzima wa afya kabisa.
Sawa mjomba, msalimie mama.
Sawa mjomba, lakini nilikuwa naomba machungwa.
Machungwa tena? Yaani nilivyotoka tu. Sawa. Nimekuta watoto washatungua tungua machungwa yangu, yani kiasi cha kwamba mwenyewe hapa nimekasirika, lakini usihofu. Wiki ijayo wewe njoo utakuta machungwa tele kafurushi la mchele vile.
Aya sawa, kwa heri.
Haina shida mjomba.
Aya, bye.
Mjomba.
Kaundimbe, binti mzuri sana wewe. Kaundimbe, kuna maagizo nilimpa mama yako, je, amekufikishia?
Ndiyo, nishapata ujumbe wako. Ila huyo ulomtuma niletee mimi taarifa, na mimi nilimpa kuletea majibu. Alikufikishia?
Hapana, bado haijafika. Na Kadagaa, mmeshakutana na kuzungumza mambo yenu?
Ndiyo, nimekutana naye na tumezungumza pia, tushakubaliana.
Safi sana Kaundimbe, nina imani nitapata majibu mazuri kutoka kwa mama yako.
Sawa, acha mimi nikuache. Na wahi shamba kwenda kufuata kuni.
Mkuu, majibu hayako sawa, lakini kwa naomba nafasi nyingine nizungumze na binti yangu, naamini atanielewa. Kwa wakati huu kakataa kabisa, lakini naomba nafasi nyingine, mimi ndaongea naye atakubali tu. Ndio mkuu, mimi ndazungumza naye, lakini Mzee Kikoti nakujua vizuri, naomba usimzuru binti yangu. Ndaongea naye atakubali tu.
Siwezi kumfanyia kitu kibaya, ila tu zungumza naye kwa kina. Ni lazima aingie kwenye familia yangu, madam mwanangu amempenda.
Nyinyi kina Kaundimbe mnaogelea humu, hamuogopi mamba?
Hatuogopi.
Wakati mnajua fika huu mto una mamba wengi. Haya, tokeni. Kaundimbe, njoo hapa. Twende.
Mzee, Kadagaa nimemkuta. Wewe mzee, tuseme unisikie au nakuuliza Kadagaa nimemkuta. Sio unaniangalia angalia tu. Sema sema mengine mimi naweza nikalifyata gola kabisa. Mimi nakuuliza Kadagaa nimemkuta unaniangalia tu. Au nadhani mimi naogopa hayo mailizi yako na hilo linani uliovaa hapo. Eh? Mimi nimekuuliza hapa Kadagaa nimemkuta unaniangalia angalia sasa. Au nimekuwa li video sasa lisikilini tuseme unavyoniangalia. Alafu sasa sikao ukijua sikuogopi labda. Au nadhani nikiangalia hayo nadhani nakuogopa mimi. Sikuogopi.
Mimi nina uwezo wa kufanya chochote, hata kukufyatagula sasa hivi mafimbo mimi. Maana kuuliza unaniangalia tu. Kadagaa yupo hayupo? Sina kuuliza Kadagaa yupo hayupo? Mazee mengine yanazeeka alafu yanavaavaa mailizi. Wewe ushazeeka, mailizi ya nini unavaavaa sasa? Ili tukuogope hao? Sawa, wewe si unajifanya. Endelea na dharau zako. Taonana. Ogena tuje. Sawa naene. Labda sio mimi ngosha. Naweza nikakufyatagula kabisa. Sio unaniangalia mimi, unaniangalia unanijua. Samee baba. Kosa mimi nilikuwa namuulizia tu Kadagaa. Nisamee baba, sirudii tena. Kweli baba, naomba nisamee. Mimi nilikuwa natania tu, nilikuwa nimemfuata Kadagaa baba. Samee tu. Niko chini ya miguu yako. Samee baba.